Leo tunatazama swala zima la kutambuliwa taifa la Palestina. Jana Jumatatu tarehe 22 Septemba inaweza kuingia kwenye historia ya ulimwengu pale Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliposhuhudia kile kinachoonekana kuwa mabadiliko ya mwelekeo wa kidiplomasia kilimwengu baada ya mataifa kadhaa ya Magharibi kulitambua rasmi taifa huru la Palestina na baada ya miongo kadhaa ya kusitasita kuchukua hatua hiyo. Azma ya Wapalestina ya kuwa na taifa lao linalotambuliwa inarudi nyuma sana tangu mwaka 1988 pale kiongozi wao marehemu Yasser Arafat alipoamua kujitangazia mwenyewe uhuru wa nchi yake na kuungwa mkono na kiasi nchi 80. Lakini nchi nyingi za Magharibi, msikilizaji, zikiongozwa na mshirika mkubwa wa Israel Marekani, zilishikilia kwamba suala hilo linapaswa kufanyika baada ya kwanza kufikiwa amani ya kudumu kati ya Israel na mamlaka ya Wapalestina. Kwa bahati mbaya hilo halijaweza kufikiwa mpaka sasa, lakini hatimaye jana historia imeandikwa jijini New York kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa baada ya mataifa makubwa mengi yakiwemo Ufaransa na Uingereza, Kanada miongoni mwa mengine kutangaza kulitambua taifa huru la Palestina. Lakini je, umuhimu wa hiki kilichotokea ni nini? Tunajadili hayo na mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati Abdul Fatah Musa, karibu sana ukiwa Tehran,
Asante sana.
na Profesa David Monda, mchambuzi wa siasa za kimataifa, yeye yuko Marekani, New York huko. Karibu sana Profesa.
Asante kunialika.
Nianze moja kwa moja kwako Abdul Fatah, kwa nini sasa?
Ni sasa kwa sababu ya hali ya kutisha na ya kusikitisha ambayo imeshuhudiwa katika ukanda wa Gaza tokea Oktoba 2023 wakati Israel ilipoanzisha vita vikali na mashambulizi ya kikatili, tunaweza tukasema, dhidi ya eneo hilo kufuatia shambulio la Hamas dhidi ya maeneo ya Israel tarehe 7 Oktoba katika mwaka huo huo. Hali ambayo sasa hivi dunia nzima imeshuhudia katika ukanda wa Gaza ndiyo hasa iliyokuwa kichocheo cha dunia kupata mwamko na kuona kwamba sasa kuna ulazima wa kutambua haki wa Palestina kuwa na taifa lao na kutafuta suluhisho hilo ambalo limekuwa likipiganiwa kwa miaka mingi la kuwepo mataifa mawili pamoja ya Israel na Palestina.
Profesa Monda, unadhani kinachotokea Gaza ndo kilichowashinikiza viongozi wa ulimwengu kutangaza hiki walichokitangaza?
Nadhani kilichangia kwa njia kubwa kwa sababu vile ilivyoonekana dhahiri shahiri ni kwamba serikali ya Benjamin Netanyahu, naye Netanyahu mwenyewe amenukuliwa kusema kwamba kamwe hataki kuona maishani mwake kuwepo kwa dola ya Wapalestina, na pia vile Israel inavyofanya kule Gaza, maafa yanayojitokeza na ile kunyakua ardhi kiholela inavyoonekana kule Gaza, nadhani ndiyo imechangia kwa pakubwa kupata hawa washirika ambao wanafanya hivi.
Profesa Monda, Profesa Monda, hatua hii ina umuhimu gani kwa Wapalestina?
Hilo ni swali ngumu. Huwezi kusema haina umuhimu kwa sababu imenukuliwa. Ni suala ambalo limesisitizwa na Umoja wa Mataifa kwa maazimio mengi tu. Kwa hivyo kidiplomasia kina maana, kina ule uzito, lakini lazima tuwe waangalifu hapa, manake kisiasa, hata ingawa kidiplomasia kina maana kisiasa na kwa masuala ya kiusalama ni matamshi tu.
Sawa.
Hivyo lazima niseme wazi, kwa sababu vile mambo yalivyo Mashariki ya Kati na vile mambo yalivyo Gaza na maeneo yaliyokaliwa na walowezi, sidhani kwa wakati huu kuna uwezekano wowote kuwa na dola la Wapalestina kwa wakati huu.
Profesa, tuachie hapo. Abdul Fatah, profesa anasema kwamba kidiplomasia inaweza kuwa na maana, lakini kisiasa inaweza kuwa ni maneno tu. Kwako unafikiri ni hatua itakayobadilisha kitu gani?
Ni hatua ambayo kwanza kabisa itabadilisha sura na taswira ya Israel katika jamii ya kimataifa. Sasa ni ukweli ambao uko wazi kwamba Israel inaelekea kutengwa kimataifa, na sio inaelekea, lakini inatengwa kimataifa katika hali mbalimbali. Kama tutaangalia ni maoni ya fikra za walio wengi au maoni ya umma ulimwenguni, naweza kusema kwamba zaidi ya 85% ya walimwengu sasa wana mtazamo hasi na mbaya kuhusiana na Israel, na hawakubaliani zile kauli na sera ambazo kwa miaka mingi Israel imekuwa ikizitumia kuonyesha kwamba ni taifa ambalo limekuwa linadhulumiwa, au kutumia hii kampeni ya suala la chuki dhidi ya Uyahudi kuonyesha kwamba kila ambapo Israel inapoandamwa huwa ni suala la kutumiwa kampeni hiyo hiyo ya chuki dhidi ya Uyahudi. Kwa hivyo, kwa mtazamo huo, kwanza hii ni hatua ambayo imeharibu taswira ya Israel katika Umoja wa Mataifa, na naamini bila shaka wakati Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu atakapohutubia mkutano wa Baraza Kuu, hali hiyo itazidi kujiakisi huko. Lakini la pili ni kwamba kwa kuwa sasa kuna mashinikizo ya maoni ya walio wengi kutaka Israel iwekewe vikwazo vya kiuchumi, isusiwe kuuziwa silaha na pengine hata kupiga marufuku ndege zake kusafiri katika nchi mbalimbali, endapo katika hatua ya pili baada ya Palestina kutambuliwa kidiplomasia, mashinikizo ambayo bila shaka kutokana na serikali mbalimbali zinavyoonyesha msimamo kama yatatekelezwa, kama tulivyoona kwa mfano wa Hispania, bila shaka hali hiyo itakuwa na taathira hasi katika misimamo na hatua za Israel.
Tunafahamu kwamba zaidi ya nchi 150 zimelitambua taifa la Palestina, ikiwemo nchi mbili za Ulaya wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Uingereza na Ufaransa. Huu ni mwelekeo mpya bila shaka wa kidunia kama mlivyosema kuhusu suala hili, na leo hii Rais wa Marekani Donald Trump anatarajiwa kuzungumza. Tunafahamu msimamo wa Marekani ulivyo katika suala la Israel na mgogoro huu kwa ujumla. Macho yote na masikio bila shaka anasubiri kusikia atakachokitaja au atakachokizungumza Rais Trump baada ya hatua hizi zilizopita jana na juzi. Unafikiri ni hatua inayoweza kuishinikiza Marekani kubadilisha msimamo, Profesa Monda?
Sidhani kamwe. Na najua Trump tulimwona jana alilala hapa New York, kwa hivyo yupo tayari leo asubuhi kuongea dhidi ya suala hili. Nadhani atakaa kidete na Israel. Na pia lazima nisisitize, hata ingawa watu wengi wangependa kuwa na matumaini haya, madola mengi tena ya washirika wa Marekani na pia mataifa makuu ya Kiarabu yana matamshi mengi ya kidiplomasia ambayo ni tofauti na vile wanavyofanya nyuma au wakijadiliana na Marekani na matendo yao ya kisiasa. Kwa hivyo kidiplomasia hadharani madola makubwa ya Kiarabu yanasema yako na Israel, lakini pale kando kisiasa wanafanya vingine, wanafanya biashara na Israel, wanadhofisha nafsi ya Wapalestina, wanaona machafu yakifanyika kule Gaza na ni matamshi tu. Kwa hivyo nadhani Trump atakaa kidete na atasisitiza kwamba jambo hili haliwezi kutatuliwa pasi na kuwe na serikali mbadala kule Gaza ambayo pengine pia imekaliwa na Israel. Sidhani atakuwa na mwelekeo mbadala.
Hapo awali tumesikia ripoti ya Mohamed Khelef. Kwa bahati mbaya ni kwamba bado mauaji yanafanyika dhidi ya Wapalestina Gaza na kwa ujumla wake katika mamlaka ya Wapalestina. Israel inasema kutambuliwa huku kwa dola huru la Wapalestina sio kitu kitakacholeta amani kwenye eneo hilo. Inahisi imetengwa kwanza, haikushirikishwa kabla ya mataifa kuitambua Palestina, na kwa hivyo inaamini mataifa mengi hasa ya Ulaya yaliyochukua hatua hiyo ni kwa sababu yanataka kujikosha mbele ya wananchi wao. Abdul Fatah, hili unalitazama vipi?
Upande mmoja kuna ukweli kwamba nchi hasa za Ulaya zimebidi zichukue hatua hii, kama tunavyosema tena mambo tunasema watu maji yamezidi unga, ni kwamba hawawezi tena viongozi wa nchi za Ulaya wanaotetea demokrasia na haki za binadamu kuweza kufumbia macho hali ilipofika. Kama tunavyoona serikali ya Uingereza, waziri mkuu wake yeye alishurutisha akasema kwamba endapo Israel itaamua itakubali kusimamisha vita na kuruhusu misaada ya kibinadamu iingizwe Gaza, hatochukua hatua ya kuitambua nchi ya Palestina. Hii kuonyesha kwamba ni swala ambalo linakwenda kweli na mashinikizo na misimamo ya kisiasa, si swala ambalo linasimama katika misingi ya kutetea haki tu moja kwa moja. Kwa hivyo hili swala la kwamba viongozi wa nchi za Ulaya wameathiriwa na misimamo na mashinikizo ya wananchi wao, hilo limekuwa na nafasi kwa upande mmoja, lakini kwa upande mwingine mimi naweza kusema kwamba hata viongozi wa Ulaya wamechukua msimamo huu kwa namna moja, na si Ulaya peke yao, hata nchi kama Canada, ni kukabiliana pia na Marekani, kwa sababu namna ambavyo Marekani inaiunga mkono kupita kiasi Israel.
Sawa.
Hatua hii kwa upande wa pili, tunavyoona jinsi serikali ya Trump inavyokwenda na sera ya Marekani kwanza, ilivyozidharau na ilivyozishinikiza nchi za Ulaya kupitia NATO, ilivyoishinikiza Canada, yote haya kwa namna moja au nyingine amezifanya nchi hizi nazo zijihisi kwamba pako pahala pa kuweza kuchukua msimamo ambao bila shaka utaiweka Marekani nayo katika wakati mgumu. Kwa hivyo
Abdul Fatah, tuachie hapo, tuchukue maswali kidogo kutoka kwa wasikilizaji wetu. Muda wetu unayoyoma na yuko Lilian Mtono kule. Lilian, wasikilizaji wanasemaje?
Muda umekimbia Saumu, lakini kwa ujumla wengi naona ni kama wanaungana na wachambuzi wetu, hawana imani na huu mchakato. Wengi wanasema ni uongo mtupu, wengine wanasema ni kutuhadaa tu, lakini wapo wanaosema kwamba huu ni unafiki wa mataifa ya Ulaya kwa sababu Israel ina haki ya kuendelea kupambania mipaka yake.
Sawa sawa, na kwa kauli hiyo kwamba Israel ina haki ya kupambania mipaka yake na vile vile kama alivyosema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwamba Wapalestina nao ni haki yao kutambuliwa kama taifa huru. Nimuulize tu, niwaulize nyote kwa ufupi kabisa, mtukamilishie kwa sababu wengi wanasema hii ni hatua ya kwanza kuelekea kuumaliza ukaliaji wa kimabavu wa Israel katika ardhi ya Wapalestina. Ni kipi kinachoweza kufuata baada ya hatua hii ya kutambuliwa dola huru la Wapalestina? Kwa ufupi,
Mimi nadhani pengine kutakuwa na shinikizo pengine ya kuitenga Israel kwa masuala ya kiuchumi, na pia huenda nadhani kususiwa kwa mataifa mengi au madola mengi kujihusisha tuseme na Olimpiki kwa mfano. Uhispania imesema hivyo kama Israel itashiriki. Kwa hivyo kutakuwa na shinikizo nyingi au changamoto nyingi kidiplomasia kwa Israel kwenda mbele.
Abdul Fatah.
naamini ni hatua hizo hizo ambazo nimetangulia kueleza kwamba vikwazo vya kiuchumi, vikwazo vya kuiuzia silaha Israel na kukata mahusiano nayo ya kibiashara, na hasa hasa kwa nchi za Kiarabu na Kiislamu, kama alivyoashiria Profesa kwamba hizi ni nchi ambazo na zina uhusiano wa kidiplomasia baadhi yao na Israel, zingepaswa moja kwa moja pengine kuchukua msimamo kama huo. Endapo zitafanya hivyo, bila shaka hayo yatasaidia kuifanya Israel irudi nyuma katika hatua zake inazochukua na kuwa tayari pengine kufanya mazungumzo au kukubali kutatuliwa swala hilo la Palestina kwa njia za amani.
Asanteni sana nyote. Mchambuzi wa siasa za Mashariki ya Kati huyo Abdul Fatah Musa akiwa Tehran nchini Iran, na Profesa David Monda, mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka huko New York, Marekani. Asante msikilizaji wetu na unayetufuatilia upande wa pili alikuweko Lilian Mtono. Mimi ni Saumu Mwasimba, endelea kuwa nasi.